Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika Yesu Kristo wa Nazareth. Nichukue nafasi hii nikiwa safarini, ninalo neno nataka kusema na wewe. Sisi kama watumishi wa Mungu tumepewa agizo linalosema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Hili ni agizo la kila mmoja ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ni agizo ambalo anatakiwa kulichukulia uzito, kwa sababu unapookolewa unahitaji waokoe wengine, sio kwamba unakaa kujaza viti kwenye ibada. Kuna watu wako ndani ya kanisa hawajui kwa nini wameokolewa. Kuna watu wako ndani ya kanisa hawajawahi kuleta wengine, kondoo wengine. Wanadhani kazi ya kuleta kondoo sio ya kwao, ni ya wachungaji, wainjilisti, waombaji, ya watu mbalimbali. Yaani unapokuwa umeokoka una wajibu, na hili ni jukumu ambalo utadaiwa. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo hili ni agizo la kila mfuasi wa Kristo ambaye anampa Yesu maisha yake, anafanyika kuwa mfuasi anayepeleka Injili ya Kristo. Biblia inaeleza pia hakuna awezaye kuiwasha taa na akaiweka kwenye uvungu. Yesu alisema kazi ya taa ukisha iwasha lazima uiweke kwenye mimo ya milango kwa lengo la kuangaza kwa wale watu ambao wanaoingia ili waweze kuona mwanga. Kwa hiyo wewe uliyeipokea nuru utakiwi kuweza kuiweka kwenye uvungu, maanake unaponyamaza bila kwenda kuiangaza ile nuru yako unafanya makosa. Kwa hiyo wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako unapaswa kwenda kuangaza kwa watu wote. Sasa lipo jambo angalizo kwenye wito huu katika kipindi hiki na katika mfumo shetani anaotumia kwa ajili ya kuwapoteza watu wengi. Moja ya hili agizo liko hivi: sio kila mahala unapaswa kwenda pasipo kufanya research. Ninarudia, sio kila mahala mchungaji, nabii, mtume, muombaji, muimbaji, mwinjilisti unatakiwa kwenda kuhubiri Injili. Sio kila mahala. Biblia imesema enendeni duniani kote, lakini sio kila mahala unatakiwa kuingia kwenda kuihubiri Injili. Sehemu ambayo unapozungumza sio kila mahala ni sehemu hii hapa. Kuna wito unaitwa na manabii wa uongo. Sasa manabii wa uongo wanaweza kutamani ushirikiane nao kutokana na umaarufu wako ama kibali chako ulichonacho. Sasa unakuta wao wanatumia fedha kukushawishi. Watakuita kwa lengo ufike pale uhusike kwenye tukio ambalo manabii au mitume ama mchungaji ama kanisa ovu ama sherehe ama mkutano ambao usiokuwa na mapenzi ya Mungu, makusudio ya kutoa watu dhambini na kuwaleta katika nuru ya kweli. Sasa hawa ambao wamekuwa wakiwa wamejenga makanisa, wamejiita manabii, wametengeneza mikutano na matamasha mbalimbali, na hawana nia nyingine yoyote ile, sio nia ya kuwaleta watu kwa Kristo. Nia yao ni kufanya matakwa yao yatimilike, mapenzi yao yatimilike, kile ambacho wao wamekikusudia kwa njia ya matamasha au mikutano, ile nia ikamilike. Si kuwaleta watu kwa Kristo, ni kuwatoa watu kwa Kristo na kuwapeleka katika giza. Na kwa sababu wao manabii hao na makanisa hayo na viongozi hao na maaskofu hao wamekuwa na fedha, Kwa sababu shetani amekuwa akiwawezesha fedha watu kama hawa, matamasha kama haya yanatumia nguvu ya ushawishi. Kwa hiyo wewe kama mtumishi wa Mungu uliye na kibali, Mungu amekupa mafuta ya kukubarika katika sekta mbalimbali. Sasa watu hawa huwa wanatumia ushawishi wa fedha. Sasa wanapokualika watakuuliza unahitaji kiasi gani ili uhudhurie kwenye mkutano. Watakuuliza unahitaji pesa kiasi gani uje kwenye mkutano, uje kwenye semina, utupe neno. Sikiliza vizuri. Watakuuliza wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, ili uje utuimbie hapa, ili uje utuimbie hapa, unahitaji pesa kiasi gani, fedha kiasi gani, ili uje hapa uhusike pamoja na sisi. Kwa mfano, hii tabia imekuwa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa ni wachache sana ambao wanaijua Biblia, wenye ufahamu wa neno la Mungu. Waimbaji wengi wa neno la Mungu wa nyimbo za Injili ni waimbaji wana imani za mitaani, yani imani za ili mradi kwamba ameokoka, ameimba nyimbo. Kwa sababu hata nyimbo zao ukiziangalia zimekaa katika mashiko ya kidunia dunia. Yaani ni nyimbo za kujidaidai, hazina misingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo ni nyimbo za kutoa kichwani, hazina misingi. Kwa hiyo ndio nyimbo zinazofanya kwao wanaalikwa sana. Wanaalikwa sana kwenye mikutano. Kwa hiyo wao wapo kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya pesa, sio kwa ajili ya kwenda kutafuta roho za watu zije kwa Kristo kupitia sauti zao. Sasa wao wanapopokea simu za mialiko hawatofautishi wala hawataki kuuliza na wala hawataki kumuuliza Mungu, niende kwenye huduma hii ama nisiende. Ili mradi tu wao wameambiwa kutakuwepo na milioni 5. Ili mradi tu wao wameambiwa kuna milioni 50. Ili mradi njoo huku tutakupa milioni 10. Njoo huku kwa wiki tutakupa milioni 7. Kwa hiyo anakishasikia masuala ya pesa, mengine hawezi kujaji masuala ya roho yake, uhusiano wake na Mungu, kwamba akienda pale utaharibika. Uhusiano wake na Mungu akienda pale utavurugika kwenye jamii. Uhusiano wake na Mungu hajiulizi kwamba Mungu ameruhusu niende kwenye huduma ama la. Kwa ili mradi tu yule aliyemwalika amemwambia ukija hapa utaimba au utahubiri. Lakini yeye kama anayealikwa hamuulizi Mungu kwa ajili ya kupeleka ule wito mara hapo. Kwa ili mradi yeye amesikia kuna kitu kinaitwa pesa, amesikia kuna kitu kinaitwa mwaliko, kwamba ukifika hapa kwenye huduma maarufu, ukifika hapa kwenye hii huduma utakapoimba hapa kuna watu wengi watakuona. Kwa hiyo mentality za waimbaji wengi zimejengwa hapo kwamba nimealikwa pamoja na kwamba sijapewa kiasi. Kwa mfano, anaweza akawa anategemea mambo mawili. Anaweza akakataa kwa kitu kimoja kwamba labda hela ndogo, lakini akatafakari pesa, akatafakari sehemu hapo alipoalikwa ni sehemu labda yenye sehemu maarufu. Kwa mfano, anaalikwa Wasafi. Hili ndio tatizo la waimbaji wachanga wajinga kabisa, waga na waita marimbukeni, waimbaji wa nyimbo za Injili, mataila, huwa nawaita mataila, yani yenyewe yanaburuzika tu kijinga jinga. Kwa hiyo eti kwa sababu nimealikwa na Wasafi, nimealikwa interview na Wasafi, pasipo kuangalia protocol, unaalikwa kwenda ndio kwenye interview Wasafi. Kuna mashiko gani kwenye hicho kipindi cha interview? Unaenda kufanya interview Wasafi, huelewi hata mnaenda kuzungumzia nini. Hoja zenyewe je, zinaleta watu kwa Kristo? Interview hiyo ina manufaa gani kwenye mwili wa Kristo? Ina manufaa gani kiroho? Ndio umealikwa Wasafi, utaonekana. Je, hapo pataenda kumpa Mungu utukufu kwenye hiyo interview? Au kwa sababu umealikwa Wasafi ni TV ambayo ni television kubwa, ina brandi, watu watakuona na wewe utajiwekea na nembo ya Wasafi. Unajua mentality za shetani. Shetani ameharibu sana fikra za watu. Waimbaji wamevurugika.
Yaani mwimbaji yuko tayari kwenda kukimbilia akisikia simu ya mtangazaji wa Wasafi, haulizi swali. Hata kama alikuwa anaenda kwa sababu ya pesa, lakini hilo pesa akaambiwa hatukupi, ila tu ni kwa sababu ya Wasafi. Yaani hajali roho yake, hajali uhusiano wake na Mungu, ili mradi amesikia natakiwa kwenda Wasafi nikafanyiwe interview. Kwa hiyo lazima kama mwimbaji, fanya kwanza mahusiano yako na Mungu. Muulize kwanza Mungu, na kwenda kwenye huduma hii, je, kuna utukufu utainuliwa kwako? Fanya research. Kuna usalama kwa ajili ya roho yangu na wewe Mungu? Ama nitakapofika hapa itakuwa ni sehemu ya kukufanya wewe na mimi tutengane Mungu? Wapo kwaya mbalimbali, wana kwaya mbalimbali, wanaposikia wanaalikwa kwenye kituo television ama kwenye huduma fulani maarufu, wanaona kana kwamba wamealikwa sehemu kwenye kikao cha Mungu. Hawajali tena maisha yao, hawajali tena uhusiano wao na Mungu. Wao wanachojali wamealikwa sehemu fulani, au kama sio sehemu maarufu, wanajali pesa, kwamba mimi nimeambiwa kuna hela, kuna milioni 5. Kwa hiyo hicho ndicho kilichopo, unajikuta anakwenda. Ndicho tabia ya waimbaji. Na hivyo hivyo hata kwa wachungaji, hawajali kuuliza roho zao, hawajali kumuuliza Mungu. Mungu, unataka niende kule, unataka niende mkoa fulani, unataka niende nchi fulani. Hawajali kuuliza hivyo vitu, hawajali kuuliza hivyo vitu. Wao wanachokijali ni kuhusiana tu na pesa. Wanajali kwenda, nimeitwa Marekani, nimeitwa Marekani kwenda kuhubiri Injili. Hajali uhusiano wake na Mungu. Je, Mungu anaruhusu muda huu akahubiri Injili Marekani? Lakini yeye anaposikia sijawahi kwenda Marekani, acha niende Marekani. Mimi nawaambia wachungaji kama hao ni wajinga. Unaharibu huduma yako pasipo kujua. Lazima unapopokea huduma, ndiyo umeambiwa uende ukaihubiri Injili kila mahala. Lakini dunia ya leo lazima umuulize Mungu. Kuna sehemu utaenda utamsaidia shetani kufanya kazi, ya kwamba shetani anajua ukifika wewe kwenye hicho kituo cha kanisa, kituo cha televisheni, ukionekana wewe pale, shetani ataongezewa nguvu na utukufu na ataendelea kuwalaghai watu, kwa sababu kuna watu wanakufuatilia. Wanapokuona wewe umehusika mahala fulani, na wao wanaona wanaweza wakaelekea pasipo kuuliza maswali. Kwa hiyo wewe umealikwa Marekani, hujajua kwa Mungu anataka uende. Je, ukifa na ndege, ukifa barabarani, ukifa na ajali barabarani, ukivamiwa na majambazi barabarani, ukipigwa risasi, muulize Mungu kila sehemu unapoalikwa. Usimsaidie shetani kazi yake. Wachungaji, acheni mambo hayo. Eti kwamba kwa sababu nimeitwa Msumbiji, sijawahi kwenda Msumbiji, acha niende ili na mimi nitoe nuksi za kualikwa niende nchi za nje. Mwimbaji, kwa sababu na mimi nimealikwa mkoa fulani, nimealikwa kwenye huduma ya Mwamposa Lab. Mwamposa amenipigia simu, mtu fulani maarufu amenipigia simu. Yaani wewe unashindwa kumuuliza Mungu aliye juu ya yote, unafurahia kualikwa kupigiwa simu na mtu maarufu. Kanipigia simu Diamond, niende kwenye tamasha lake. Mnaona hadi message zake, mnaona hadi connection zake, nilikuwa na chat naye. Yaani wewe ni mjinga, wewe hujaokoka, ni mwenda wazimu, ni mchungaji uchwala, mjinga usiyejielewa, hujui wito wako, hujui uhusiano wako na Mungu. Sasa ndio maana unaona wachungaji wamekuwa marimbukeni. Akifika labda kwenye television fulani, akifika labda kwenye huduma fulani, ni kujipiga piga vipicha, kujionyesha, kupenda umaarufu, kupenda kujidai, kupenda majivuno, kujionyesha.
Kila siku kunapokucha, watu wanazidi kuharibikiwa kupitia mifumo ya kishetani, kwa sababu shetani ametumia mbinu hiyo. Wewe ni mwimbaji mzuri, lakini unapigiwa tu simu from nowhere, njoo tunakualika hapa. Hautaki kuuliza uhusiano wako na Mungu, ili mradi tu umepigiwa simu kwenda kuimba kwa mtu fulani, unakimbilia. Matokeo yake uhusiano wako na Mungu unatoweka, maelewano yako na Mungu yanaishi hapo. Unashangaa huduma yangu mbona haiendi? Umeiloga mwenyewe. Ulienda mahala ambako Mungu hakufurahia, ulienda kumsaidia shetani kazi. Uliza Mungu, chunguza Biblia. Hivi nikienda hapa nikashiriki, nikaenda mahala fulani kuhusika kwenye televisheni fulani, kufanya kitu fulani na watu fulani, hivi mimi mwenye nuru ya kweli si nitaonekana kana kwamba nashirikiana kuwapotosha watu? Lazima uwe mtumishi unapoalikwa kwenda mahala fulani, ujiulize maswala, hapa nikifika mimi niliyembeba Kristo wa kweli, je, Bwana atainuliwa? Utukufu wa Bwana utainuliwa? Mkono wa Bwana utainuliwa? Au kwa sababu tunaenda kwa sababu ya maisha yangu ya nyoke, ukido maisha yangu ya nyoke, nina pesa pale, nataka umaarufu, nimealikwa na mtu fulani. Ukiwa kama mtumishi usiwe na akili kama hizo. Lazima mtumishi wa Mungu ujue grade yako. Lazima mtumishi wa Mungu ujue nafasi yako, ujue thamani yako katika utumishi, thamani yako kiroho, thamani yako katika ulimwengu wa roho. Si kila mahali unaweza kuwa. Itambue thamani yako ili ujue thamani yako ni pale ambapo tu unapoenda kumvulia Bwana samaki, yani unapoenda kuvua watu, kuwatoa kwa giza, kuwaleta katika nuru. Hapo ndipo thamani yako inapaswa kuonekana kwa sehemu kubwa. Haijalishi ni sehemu ambapo ni vijijini, ikiwa tu kuna lengo la kuwaleta watu kwa Kristo, hata kama mazingira yake ni magumu, unapaswa kwenda hapo kwenda kumhubiri Kristo. Hata kama ni kijijini, kama sehemu nia hiyo ni kuwaleta watu kwa Kristo. Na hiyo nia sio kwamba yule anayekupigia ndio umuulize nia yenu ni ya kumleta watu kwa Kristo. Hawawezi kukuambia ukiwauliza hivyo kwamba nia yenu kumleta watu kwa Kristo. Hawawezi kukuambia nia yao ya ndani, ila wewe unatakiwa uongozwe na Roho wa Bwana kujua, je, pale ni nia yao kweli? Uchunguze kupitia maandiko na mfumo wa huduma hiyo. Sasa ndiyo hiki kinachofanyika katika ulimwengu huu wa leo. Shetani, wachungaji wamemsaidia shetani kufanya kazi. Kwa mfano, nilikuwa naangalia hapo mchungaji mmoja amealikwa kwenda kwa nani? Kaenda kwa kiboko ya wachawi. Ni mchungaji aliyefanya watu wengi wakamjua Kristo. Cha kusikitisha, mzee wa upako kaenda kumsaidia mzee kumappreciate. Hebu fikiria watu ambao walikuwa wanamfuata mzee wa upako. Ni hiyo mialiko ya kualikwa bila kumuuliza Mungu, niende ama nisiende, nitamsaidia shetani ninapoalikwa ama nitakuinua wewe Mungu. Mzee wa upako pamoja na elimu yake ya kiroho kuijua Biblia, hajui mbinu za shetani kumsaidia kazi. Shetani kupitia mzee wa upako, kupitia kiboko ya wachawi, watu wote waliokuwa wanamfuatilia na kumwamini mzee wa upako, akili zao zikaenda. Yaani mzee wa upako kaenda kumpump, kaenda kumpublic, kaenda kumsafisha, kumshuhudia uongo. Kashuhudia uongo kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, kiboko ya wachawi ni mtumishi wa Mungu, kiboko ya wachawi. Nani huyu anayemwenda kumappreciate? Ni mtu ambaye amemtumikia Kristo muda mrefu na watu wamemwamini. Sasa matokeo yake nini? Mzee wa upako, aibu imetokea. Angalia kiboko ya wachawi mambo aliyokuwa anafanya. Na wewe ulienda pale ukamshadadia, ukamshadadia. Nini? Huenda mzee wa upako alipewa mapesa mamilioni, milioni 10, milioni 50 labda. Sababu shetani anatumia nguvu kubwa kuhakikisha tu kwamba wewe anakutoa kwenye reli na watu wako wanaokufuata. Kwa ukiwa kama mtumishi wa Mungu, Lazima ifike hatua uwe una roho wa utambuzi wa kujua. Muulize Mungu, sio kila mahali unakwenda kupeleka injili ambapo hakumpi Mungu utukufu, ambapo hapawaleti watu kwa Yesu. Usishiriki vitu ambavyo vitamsaidia shetani kuwapotosha watu, kuwapeleka kwa shetani, kuwapotosha watu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimeomba nikupe hii elimu, mwimbaji, mchungaji. Ndio maana mimi huwezi ukaniona au wewe niite kwenye huduma yoyote, siji hivi hivi, kwa sababu unataka kunitumia mimi. Sasa hivi mimi watu walikuwa wananitumia zamani. Nilipokuja mbinu ya kuigundua mbinu ya shetani na kuijua thamani yangu, na roho wa Mungu akasema nami, nikagundua ushenzi wa shetani. Anakupatia milioni 1, una shida kabisa. Anapitia kupitia wachungaji wa shetani. Una shida ya milioni 1. Hapo hapa nakuinulia mchungaji, uje kwenye huduma yetu, tutakupa milioni 1 hiyo. Utaenda. Lakini je, unaenda hapo, hiyo milioni 1 ukiipata itakusaidia maisha yako? Roho za watu zitakazopotea kupitia wewe, utampublic, utampa thamani huyo mtu. Mungu akusaidieni, muwe na macho ya kiroho. Msimuuze Mungu kwa sababu ya fedha. Msimuuze Mungu kwa sababu ya milioni 2, milioni 5, milioni 10. Chunga thamani yako. Thamani yako ni kuu sana pale ambapo utamtumikia Yesu Kristo katika kweli, pasipo kuchangamana kumsaliti Mungu. Wangapi wanamsaliti Mungu? Waimbaji ndio wameongoza kwa kusaliti Mungu. Yupo tu. Yaani wewe ukienda popote, ukiitiwa pesa tu, kila mwaliko wewe upo. Tena wewe unautafuta mwaliko kabisa. Unatafuta mwaliko. Hey, naomba mnialike. Naomba mnialike wiki ijayo. Naomba nije niimbe. Una akili timamu? Chukua nafasi hii, Mungu akubariki uliyechukua elimu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.